Nawe Baba Muhasi, rejea ripoti ya Yesu kwa mtume Petro: ondoka kwangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, fikra zako si za kimungu ila za kibinadamu. 16:21 mpaka 27. Petro yule yule aliyepata 100%, huyu huyu sasa hivi anaambiwa rudi nyuma. Na tumeshakwambia yale alichofanya kile kilikuwa ni ufunuo wa Yesu mwenyewe, cha Mungu mwenyewe alimuwekea pale. Hapa kawa akabaki peke yake, kuogopa maumivu, msalaba, kifo. Anafanya, anamuonya Bwana wake, anamwambia ondoka kwangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, fikra zako si za kimungu ila za kibinadamu. Ndugu zangu wapendwa, huu ndio wajibu wa sisi maaskofu, huu ndio wajibu ya mapadre, huu ndio wajibu wa kanisa, hata kwa watawa na wenye maisha ya wakfu na walei, katika nafasi zile mnazofanya utume katika kanisa. Nasema haya ili wakleri wenzangu na wakleri wenzetu kama mapadre, kupitia nafasi hii tujikumbushe juu ya wito wetu. Basi kupitia utumishi wa miaka 25 ya upadre kwa jubilei hii ya Baba Askofu Philibert Muhasi na wenzake, tunawaalika nyinyi nyote ndugu zangu, nyinyi tulioko hapa na wanaosikiliza kama wapo na wanaotazama kama wapo, tunawaalika mtuombeeni wakleri wote. Kwanza waombeeni wakleri wote wanaofanya utume katika jimbo la Tunduru Masasi na majimbo mengine wanakotoka wa jubilei wa mwaka huu, waliokuja kuungana na Baba Philibert Muhasi. Liombeeni kanisa la Tanzania, liombeeni kanisa lote la Mungu, ili tupate kuzitenda kazi za kikuhani kwa utakatifu, kwa upendo, kwa matumaini, kwa imani na nidhamu ya hali ya juu. Mtuombeeni sana. Mtuombeeni pia tujaliwe kuwa kielelezo chenu katika kulishika neno la Bwana, tusiwaangushe, na hivyo kuwa wadau wa kweli wa shughuli za kimishonari na uinjilishaji, tukizingatia tunu za furaha ya Injili katika utume wetu wa kila siku. Mtuombeeni.